Na mtazamaji wa AMAICA Live, ikiwa kwamba siku tena nyingine tunakutana hapa moja kwa moja tuzungumzie sana masuala ambayo yanatuhusu kisiasa na pia vile vile kijamii, na bila kusahau pia vile vile tunazungumzia sana mambo ambayo yanatukumba kama sisi wa Kenya kwa sasa hivi. Mwaka ambao ni mwaka 2025 unaenda kutamatika, basi tunaona mwaka 2026 unagonga hodi katika milango zetu, tukijua kwamba sasa ni wakati wa siasa. Siasa zinataka kuchacha maeneo tofauti tofauti, ikiwa kwamba utamuona gavana, utamuona mwakilishi wadi na pia vile vile utamuona hata seneta wanakuja sasa kwa pale ground kuangalia inakuwa namna gani. Lakini kikubwa zaidi, nenda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio, hakikisha kwamba una subscribe kwenye Facebook Amaica Media, Amaica Radio, alafu kisha utatufollow, utakuwa na zungumza zaidi. Ikiwa uko pale na nje, pengine hujajua sauti ni ya nani ama sura ni ya nani, ni Papa Chiteri kama kawaida, the best of the best. Na leo hii nikiwa hapa nipo na mgeni wa kwangu, taka tuzungumzie masuala ya Mumias Magharibi kuhusiana na masuala ya siasa, masuala ya vijana maeneo hilo itakuwa namna gani. Kwanza atakuwa anajitambulisha, kisha atakuwa tunalonga mdogo mdogo tu. Story ni yetu, lazima tukue tunacheza kisisi. Karibu sana ndani ya AMAICA Live.
Asante sana.
Na utakuwa unajiintroduce kisha tuweze kupiga story.
Okay. So kwa majina naitwa Eric Malala. Mimi ni mkazi wa Mumias Magharibi pale, huko ndo nimezaliwa, nimekuzwa huko na najua shida mingi sana ama zile challenges ambazo watu huko wanazipitia. Asante sana.
Bwana Eric bwana, unasema namna gani?
Mimi niko salama, niko salama.
Uko mzima? Uko mzima? Maisha yanakupelekaje?
Maisha tu mdogo mdogo, najua venye economy iko, lakini pia tunang'ang'ana tu, unajua. Tuwezi complain sana. Una complain pia kidogo, alafu pia unatia bidii kidogo. Namna hiyo.
Naona kwamba umevalia nadhifu kuhakikisha kwamba mwaka utamatisha kwa style, eh?
Tunajaribu.
Unasema kwamba unajaribu.
Tunajaribu.
It has been long by the way. I think almost 2 months, 2 years, eh?
Yeah, 2 years actually, 2 years.
2 years na unajua hapo mwisho mwisho tulikuwa tunakutana tu tukisalimiana huku upande wa pili. Lakini sasa hivi hapa ndo tunapiga shughuli zetu. Taka tuweze kuzungumzia kwa undani zaidi pale ambao wewe ni mkazi wa Mumias ya Magharibi, eneo ile la Tenje.
Asante.
Kule ulikotoka umesema kwamba wema?
Penye nimetoka kuko kwema. Challenges zipo lakini pia tunajizatiti.
Umeanza na challenge sana kwanza kwa mtazamaji anataka akufahamu kidogo. Jua kama kawaida mimi nakufahamu. Umesema wewe umetokea kule, kisha mwisho wa siku tujue kijana Eric anafanya nini, anashughulika na nini, ama pia yeye ni mtu tu ambaye anapiga hustling ya kwake hapa na pale.
Okay, nitoe ile background information yangu sasa.
Bas, yeah.
Okay, ni sawa. So Eric, mimi nimezaliwa pale Tenje Ward. Huko ndo nimezaliwa, huko ndo nimesomea katika shule yangu. Nimeanza pale masomo ya chekechea pale Butobe Primary, nika progress kidogo kidogo pia standard 8 nikafanya pale pale Butobe Primary, and again nikaenda nikasonga tu karibu, sikuenda mbali, sikuwa na uwezo wa kwenda mbali.
Yaani unacheza tu hapo tu.
Mimi nimecheza kivillage tu. Nikaenda pale Buchifi Secondary School, nikasoma hapo form 1, form 2, form 3. Nikatoka pale Buchifi, nikakuja hapa Mumias sasa, Mumias Academy, hapo nimefanyia hapo my form 4. From there tukatulia tulia kidogo, nikaamua acha nisonge kidogo, nisiende mbali sana lakini nitoke kidogo, nikaingia hapa Maseno University. Hapo ndo nimesomea my degree ya communication and media, nimemalizana naye sasa hivi. So sasa hivi najishughulisha na mambo mingi, mambo ya biashara pia, na katika mambo ya media najishughulisha pale Nairobi, nafanya na Capital FM.
Okay. Mzee, sasa hivi Papa Chiteri nimekaa na kijana ambaye amepiga pale, amefuzu na stashahada ya degree. Sio mchezo by the way. Kazi safi sana.
Sio rahisi lakini ni kujikaza. Ni kujikaza tu.
Wanasema kwamba ni kujikaza.
Ni kujikaza, sio rahisi.
It has been 4 years, eh?
Yeah, 4 years.
Pale Maseno, chuo cha Maseno. Sijui changamoto pale chuo cha Maseno ilikuwa namna gani? Manake kupiga 4 years kama wewe ni comrade si mchezo bwana.
Of course najua ukiulizia comrades zile challenges wanapitia pale, number 1 atakwambia ni mambo na kuinama.
Pale university maisha ni ngumu, actually maisha ni ngumu. Unapata kwamba unaweza amka asubuhi, labda unapigia mzazi simu, "Bwana, nisaidie ka kitu." Pia mzazi anakuambia pia sisi huku tunalala, unaona?
Anakuambia pia sisi hatuna bana. Tunalala.
Tunalala na hiyo time maybe uko na kitu kama 30 bob ama 20 bob. So ukiona comrade, by the way, ukiona comrade akupigia simu akwambie, "Bro, ni aje, uko hapo na 7 bob nitumie," bana, my friend, life ni ngumu.
Akona 3 bob anataka aongeze 7 bob.
Maybe ako na 3 bob, anataka tuwe 7 bob ikuwe 10 bob, anunue pale mandazi kule.
Wallahi.
So the situation ni ngumu pale universities, but mimi naona nini, hawa viongozi wetu kuna venye pia wanaweza tusaidia, unaona? For example, unajua mimi ni mkazi wa Kakamega, naweza mifano zangu mingi huwa nazileta hapa Kakamega.
Za Kakamega.
During Oparanya's time, hii Kakamega County tulikuwa na kitu inaitwa government nini, county help.
Yeah.
County help. Na hiyo pia ilikuwa inatusaidia sana kuweza kusubstitute pale penye ile help ingine ama ile loan ingine ilikuwa inatufikishia. So unapata mtu kwamba pale hata kama ile ingine ya government inalipa school fees, unaweza kuja uchukue tena hii ya county government ikusaidie sasa mahali pa kulipa rent, kulipa rent ama vile vile pia kukata pale sukuma 10 bob na vitu kama hizo.
Kusongesha ni upkeep. Kununua maji.
Lakini sasa hii, my friend, hiyo kiti ilitolewa,
Ilitolewa. The current governor.
The current government ama the current governor ali scrap off. Kuna wakati tulikuwa na meeting hapa town hall ya vijana, ilikuwa, I think ilikuwa last year December hapo, tukaongea na viongozi pia kutoka hapo kwa ofisi ya governor, na wao wakatuambia hizo pesa za county help kuna venye zinatumika mahali pengine, kuna vitu kama kusponsor sijui sports, kusponsor nini nini.
Sports za pale nini wanapiga vitu tofauti pale.
Akasema pesa zinatumika sehemu zingine, so tusilalamike sana. But again mi naona kwamba unajua ukipata ile serikali, Ukikuwa na serikali ambayo haithamini masomo, mimi sione kama hiyo ni inaweza kuwa serikali inasaidia mtu.
Haiwezi songa pale, hiyo ni kama imeshatupilia kila kitu mbali.
Lazima tuempower vijana kupitia kwa masomo kwanza, cause from there hapo ndo utakuja kupata kuna opportunities mingi. Kuna sehemu zenye mtu mwenye amefika class 2 haizi ingia kwa sababu unapata hata kwenda NYS wanachukua tu form 4, si ndio?
Yeah.
Sasa ukipata mtu hajafika form 4, my friend, utamsaidia aje? Si unaona ni ngumu.
Ni ngumu.
So mi naona tu serikali yetu ya Governor Fernandes Barasa tujizatiti bwana, tujikaze, tuone vile tunaweza rudisha hiyo county help. Ilikuwa inasaidia sana. So saa hii sisi tunapitia changamoto mingi sana.
Sasa umedukua yote ambayo alikuwa nataka tuzungumzie, lakini pale bado tutarudi kwa kina zaidi.
Okay.
Pale Mumias, bwana Eric, tuseme kinyumbani, pale tuko nyumbani kabisa, Tenje Ward. Changamoto tumepitia pale, tumeona kwamba kuna wale ambao wanajiweza, lakini kusaidia wale ambao hawajiwezi inakuwa vigumu sana. Alafu pia unaelewa pale nyumbani wakikuona ni kama una grow kidogo, nasema kwamba huyu ataweza. Sijui changamoto ya kwanza ambayo unaweza iangazia pale mashinani pale chini, tukianzia pale tukizama mpaka huko juu, unasema namna gani?
Changamoto, nitaongelea changamoto kuhusu vijana labda. So pale nyumbani mimi naona the only problem we have pale nyumbani ni unapata kuna ama serikali inaweza saidia vijana kugrow pale nyumbani kupitia vitu kama hizi zenye rais ameleta juzi hii mambo ya Nyota hii.
Nyota.
Utapata kwamba kuna vijana wengi pale nyumbani, yes, wako na idea mzuri ya kuanzisha biashara, lakini ile capital, kupata ile capital ni ngumu sana.
Yeah.
So if tunaweza ama county government inaweza shirikiana hata na MP ama hata ya ile na ile MCA waweze kushirikiana vizuri, watafuta hata kama ni pesa kidogo, waangalie bwana, wagawa vijana pesa kidogo kidogo za kuanza kuanzisha zile biashara ndogo ndogo pale.
MCA, biashara ndogo ndogo pale nyumbani.
Naona inaweza saidia sana, sababu hakuna kazi, Kazi naye hakuna, unaona, labda tu ukulima na mtu anaweza anza kufanya ukulima, lakini pia ukulima unajua kwanza lazima ukuwe na pesa mbolea ya kutafuta hizo mbegu, kupalilia, vitu kama hizo.
Na pesa. Na unaona pia vijana kwanza pale maeneo ya Tenje, vijana unaona kwanza wanazamia sana kwenye masuala ya kujiingiza kwa kunajisi watoto wadogo. Unasikia wamekata, unaenda kuna matanga mahali, kuna wanapiga, wanakata wamama, wanaharibu vitu. So umesema kwamba ukosefu wa kazi na Ndio donda sugu maeneo hayo ya Etenje. Na uongozi kwa tukiangazia kwamba uongozi ambao umekuwepo kwanza, tukianza na uongozi ambao umekuwepo na ndio tukizamia katika uongozi ambao uliopo saizi. Ukitofautisha uongozi wa Protas Wanga na ambaye sasa ni na ambaye ni tena anataka kuania na huyu ambaye ni current MCA ambaye ni mwite bingwa Eddie Obwaka. Sijui unazungumziaje utofauti wao katika uongozi wa pale eneo la Etenje?
Eddie Obwaka. Nikilinganisha Eddie Obwaka na Protas Wanga. Okay. Mimi nitasema hivi. Saa hii, unajua saa hii watu wengi wameenda shule. Vijana wameenda shule, wamesoma. Wananchi pia saa hii ni werevu, ama wale wakazi wa Etenje saa hii ni werevu. And so kuna zile vitu ambazo zilikuwa zinafanyika during Protas Wanga's time. Vitu za kishenzi. Nitasema hivyo. Unapata kwamba tulipigia Mheshimiwa Protas Wanga kura na after kupata hicho kiti akapotea, unaona?
Akaamua kutopotelea Nairobi.
Yeah. Jamaa akapotea, si ndio? Kurudi ni after 5 years.
True.
Ndio utaona kwamba nani Protas Wanga amerudi pale. Mimi nilikuwa mojawapo ya watu ambao walipigia Protas Wanga kura.
Na mlikuwa ni watu ambao mlikuwa mnasukuma ajenda.
Hata nilikuwa kwa hiyo komiti ya kupanga vile siasa itatembea pale Protas, Protas, Protas. Nikampigia kura. Pia nikamobilize watu kutoka kule nyumbani, tukaenda tukasimama na Protas Wanga pale.
Na niliona alikuwa anapita pita sana.
Tukampigia kura Protas. Protas alipopata kiti, hata wale villagers wenye tulikuwa tumetengeneza vikundi vya kusupport Protas Wanga.
Mnasaidia pale.
Ukimpigia simu, Protas Wanga ashiki simu yako.
Mnakwambia niko busy.
Wakati uko na msiba, acha tuseme kwamba labda uko na mtoto unafanya harambee ya kupeleka mtoto kwa shule. Protas Wanga, Hakuna hata harambee moja Protas Wanga alikuja.
Na sijawahi ona.
Hakuna. Ama kama kuna mtu mwenye ashaipata nini support kutoka kwa Protas Wanga during that time, akuja aseme.
Atuambie. Kwa sababu sisi hata by the way umezungumzia vizuri. Mimi sijaona, nimekaa pale kule, lakini sijawahi ona kwamba mchango umeletwa naye Protas Wanga.
Chiteri. Mimi nakwambia mimi nilikuwa mtu wa karibu sana na Protas Wanga. Kuna wakati nilikuwa na shida fulani hapa ya I think ilikuwa ya harambee. My guest of honor unajua alikuwa nani?
Kwa nani?
Protas Wanga alikuwa guest of honor.
The guest of honor.
Sasa you can imagine uko na harambee pale, hao watu wadogo wadogo wamekuja pale, lakini unasema hata kiti nimetengeneza, hii kiti ni ya Mheshimiwa Protas Wanga, atakuja akalia hapa.
Akalia.
Hiyo kiti mpaka saa hata maua yake bado iko kwa nyumba niliweka pale juu.
Yaani uko kuambia kwamba the guest of honor haku reply na hakutuma hata any feedback kuhusiana na hiyo harambee.
Honorable Protas Wanga. Hakuna kitu nilipata pale.
Mwaka huu ulikuwa mwaka 2000 na ngapi? 2007 ama 17.
17. 2017.
Oh, 2017.
2017. So by 2022 pia nimeona amekuja debe akang'ang'ana hapo, akitaka pia kuwania hicho kiti.
Ukamwangalia.
But again after ile vita alinifanyia mimi singesimama naye, unaona?
Ungesimama naye.
Nilitafuta mtu mwingine na nikasimama naye, and of course
Yeye ndio kiongozi kwa ama alishindwa? Yeye ndio kiongozi ama
Sijasema mimi ni nataka kutafutia shida hiyo.
unajua hapana, umeileta vizuri sana. Umesema kwamba baada ya kura, baada ya kile ambacho kilitokea, Bwana Protas Wanga akakuja akataka kusimama kiti mwaka 2022, lakini mwisho wa siku kijana akasema kwamba sila hasha, sirudi kule.
22. Sikusimama naye. Kama kuna mtu mwenye anaweza betray, Let's say umeanza kubetray watu wako wa karibu. Sasa unaweza nini? Utasaidiaje watu wenye wako mbali ambao wenye hawakupigia kura?
Uko mbali hawezi.
Sasa ule mwenye uko sure alikupigia kura, wewe hujamsaidia. Na sasa ule mwingine mwenye unajua yeye alikuwa ana support the other candidate, utamsaidiaje kimaendeleo? Unaona ni vigumu.
Kivigumu. Halafu pia tuzungumzie maendeleo ndugu yangu, barabara tu, miundombinu pale nyumbani, pale maeneo ya Etenje, tunazidi tu kusonga ndio tukuje kwa the current sitting MCA. Wakati wake Protas Wanga kulikuwepo na alikuwa anazamia sana kusema kwamba atatengeneza barabara, lakini mwisho wa siku hatuoni, hatukuwa tunaona mambo ambayo anayafanya kwenye ground. Sijui ilikuwa ni porojo tu ndo angalau watufumbe macho.
Unajua wanasiasa huwa ni wamemaster kitu inaitwa PR ya kujitetea.
Unajua wewe huwezi kuja wewe unataka kiti alafu unakuja kuniambia mimi nikipata hiki kiti, hakuna mtoto hata mmoja atapata bursaries. Nani atakupatia kura? Si hakuna.
Hakuna.
Lakini lazima utengeneze mdomo useme kwamba mimi nikipata kiti naenda kutengeneza barabara, naenda kujenga hospitali, shule nitengeneze, na vile vile niweze kutengeneza nini, nilete hizi employment opportunities kwa hawa ma youths wetu, unaona? Hizo ndio vitu zenye kitambo hapo wanasiasa walikuwa wanatumia, and of which after kwenda kwa kiti hawakuwa wanatimiza hizo maneno, unaona?
So sema uko unatimiza.
Hawakuwa wanatimiza venye inatakikana.
Tuzungumzie aliye wa sasa ambaye ni Eddie Obwaka. Amesema kwamba yeye tangu aingie pale alikuwa na slogan yake ya Etenje Manyene, Etenje mpya. Na akakuja pale akaingia ofisini akawa anahakikisha kwamba barabara anazitengeneza, akahakikisha kwamba vijana soka wanacheza. Lakini hayo yote kwa ujumla tuweke kwa tukate moja kwa moja mzizi baada ya mzizi. Ujio wake Eddie Obwaka katika eneo la Etenje, sijui uliuona vipi, hata kama pengine hukumpigia ama ulimpigia, mwisho wa siku uliona vipi?
Eddie Obwaka. Eddie Obwaka anajaribu, siwezi kataa. Eddie Obwaka anajaribu, lakini bado kuna vitu zenye hajazifanya, unaona? Bado sikubaliani na yeye katika masuala mengine, lakini kazi naona kazi anajaribu. Ukilinganisha Obwaka na the other nini, the other MCAs, amejaribu kidogo.
Politicians wa MCAs wamekuwa. Msema kwamba wanajaribu kusonga. Tuhusiane na masuala na pengine kuhakikisha kwamba Etenje kweli inaonekana kwa upya mpya kabisa. Umeona kwamba kulikuwa na kujenga choo pale maeneo ya kwa Imanga, kwenda pale maeneo ya Otiato walikuwa wanalia sana choo kwa muda mrefu, sasa hivi ameweka pale choo. Alafu kulikuwepo na kushirikiana katika barabara, kuna daraja hii ya Anamanda ambayo inakata Nyapeta na Butobe. Ilikuwa na shida sana, ilikuwa inafurika na kubeba watu. Sasa hizi bana naona kwamba ameshirikiana na mbunge wa sasa kuhakikisha kwamba ameweka pale barabara. Sijui unazungumziaje hili kuhusiana na hilo?
Okay, masuala ya choo, si ndio? Umesema Eddie Obwaka ametengeneza choo pale Imanga, akatengeneza Otiato na sehemu nyingine nyinginezo, si ndio? Wewe umeweza kuangalia nini? Umeenda katika ile, let's say, website ya county government ya Kakamega. Ukaangalia how much hiyo choo ili cost. Ilichukua pesa ngapi?
Bado hatujafanikiwa kujua ni
Ama tuseme choo inachukua pesa ngapi kutengeneza?
Choo. I think approximately kama unataka kutengeneza choo mzuri zaidi ikifika 50K choo ni 50K.
50,000, si ndio?
Choo babu kubwa unaweka pale kwa hata pale utakuwa unashtuka.
Ni za choo ya kawaida inafaa ichukue kitu choo ya mwananchi wa kawaida, let's say kitu kama maybe 150 200,000 hapo itakuwa choo mzuri.
Mwananchi kawaida. Ile mzuri.
But zile zenye Obwaka ametengeneza, yes ni nzuri, yes ni nzuri, lakini ile cost yenye nasikia ilitumika pale ni over 900,000 choo moja.
Over
900,000 choo moja.
Sema hiyo ni choo moja pale sasa Otiato tuseme sasa.
Sasa Imanga 900,000, Otiato 900,000, 900,000.
Otiato. Na kule sehemu zingine tu ndani ndani kule ndani. So unasema kwamba
Wewe uone kama kuna something is fishy.
so unasema kwamba hizo haziendani. Yaani hata zile data zenyewe tukisoma basi.
Na hizo pesa zimekula tu na watu wa procurement hapa tu. Hii mambo wanapeleka pale 200,000, wanaandika pale 900,000.
So unaenda kufinya pale chini.
Of course.
So unaona kwamba mheshimiwa okay, tuseme kwamba mwananchi tunaweza kuwa tunalaumu mwakilishi wadi, lakini huku juu kunakuwa na vitu ambavyo wanakatakata ndio ifike pale chini.
Hata kama unakata, kwani sasa watakata nini? Watakata hizi mambo za kukata zinakata 80% alafu 20% itumike kujenga choo. Haiwezi bwana.
Unasema kwamba haiwezekani.
Haiwezi, ni vigumu. Haiwezi.
Na katika jambo hili tumekuwa na kiwahoji wale wa Imango wanasema kwamba yes, choo kipo, choo kipo. Shida ni wana shida ya maji. Wana shida ya kupata chakula lishe bora. Na tumekuwa na ugavi wa mbolea hapa na pale. Sijui pia hili linaweza kuwa pengine atekelezi kama mbunge, kama mwakilishi wadi
Unajua sasa hii shida ya mambo na maji, sijui hizi vitu ndogo ndogo kama maji, hiyo ni kitu ambayo ni kitu kidogo sana.
sana.
Kitu kidogo sana. Sasa ukipata tuko na ile Government yenye bado wananchi wanalalamika na vitu vidogo kama maji, my friend. Kwani maji ni pesa ngapi kutengeneza tu, let's say hapo tu mfereji ya maji kuweka mahali ni pesa ngapi? Hiyo ni kitu ambayo hata nini the MP anaweza fanya hiyo kitu haraka sana, unaona?
Haraka sana, yeah.
So mimi naona kwamba saa hii sio time yenye inafaa tukuwa tunalalamika, oh, mara issue ya maji hakuna, Mara sijui barabara, mtu anajua yeye alichaguliwa kufanya hii kazi, mbona nataka sisi wananchi tukuje tuanze kumsukuma ndio anyoroshe maendeleo? Watu tu ukienda kwa ofisi pale umechaguliwa, wewe fanya kile kitu inafaa ufanye.
Kile inafaa ufanye. Ehe. Na wanasema kwamba umenikumbusha, walikuwa wanazungumzia wale watu wa Marama side. Unajua pale Imanga inapakana na Marama. Wale wanasema kwamba wanapata support mingi kutoka kwa mbunge wa Mumias, mbunge wa not mbunge, mwakilishi wadi wa Etenje kuliko mwakilishi wadi Philip wa kwao ambao ni wa pale Bulanda, kuendelea pale Bulanda Philip. Yeye ametupata maji hata yaona hata matanga ndio umezungumzia Protas Aseka.
Hao ni watu wa nini? Oh, wako kwa nini nyingine, wadi nyingine.
Wadi nyingine,
So wanapata support kutoka kwa
wadi yetu sasa ya kule maeneo ya Etenje.
wao ndio walisema hivyo.
Wao nilienda kule nikahoji wengi sana, wakasema kwamba sisi vitu vingi tunavipata kutokana na mheshimiwa Eddie Obwaka. Wakasema kwamba basi hata kama basi tutabadilisha kura tutaleta kule huku kwa sababu wanapata maji wanakuja kutafuta huku, sijui kuhusiana na mambo na mchango wa matanga ni huku ulivyozungumzia hapo mapema kuhusiana na Protas Wanga, ndio kitu ambacho kinatokea upande wa pili. Afya ni jambo ambalo mheshimiwa akiingia katika ofisi huwa anakuanga nalo katika hata ile manifesto ya kwake, ndugu yangu. Anasema kwamba nikiingia lazima mambo na afya ikuwe na naiweka vizuri. Pale maeneo ya Etenje tumeona kwamba Mheshimiwa Eddie Obwaka pamoja na county government ya Kakamega wamekuja kaanzisha ile hospitali ya Wangyang pale kule Wangyang, ukienda pale kuna dispensary iko pale inajengwa. Na pia vile vile watu wa Lukongo wanahakikisha kwamba pia wapo wanashirikiana pale kupata matibabu ile ikikamilika watu waweze kupata matibabu. Maeneo ya Bukaya pia akafanya vivyo hivyo. Sijui ukilinganisha mambo ambayo pesa pengine kwa ujumla ambazo zinatumika pale katika, sijui kama umeangalia ile hospitali na ule uangalie kuona kwamba kuna uwezekano kwamba hii hospitali ni kifumba macho cha kuambia kwamba 2027 nitamaliza au
Mambo na hospitali sahii bado ni challenge kule nyumbani, bado ni challenge.
Sana.
Mimi nilisikia manifesto ya Obwaka, sijakataa. Mheshimiwa Obwaka nilisikia manifesto yake. Alisema atahakikisha hospitali ziko na madawa.
Madawa kazi inakaa vizuri.
Zinakaa vizuri, mambo na matibabu yako pale. Lakini my friend, sahi hata ukienda tu pale hospitali yako tu hapo hapo shughuli hapo, wewe ukienda pale kutibiwa unapatiwa madawa?
Anakuambia naenda ukanunue hii,
Niende ninunue madawa, si ndio? But mheshimiwa alisema nini akiingia kwa kiti hata
atapeana madawa pale.
sasa ameleta ama bado?
Hiyo tayari tusha rule out sasa, hiyo hajafanyikisha
Unajua Obwaka ni rafiki yako, mimi ni rafiki yako. Ni rafiki yako.
kabisa kabisa.
Sasa unajua hizo ni vitu nafaa kuwa unamwambia kwamba kwa ground pia watu bado tunaona manifesto yake ilikuwa mzuri kama bado hajaingia kwa kiti, but venye aliingia pale sasa tutakaa pale na hiyo list ya agenda zenye alikuwa nazo.
Namuelewa.
Tuseme alisema kwamba hospitali kutakuwa na madawa, si ndio? Nikienda pale shukulu sipatii madawa, alitimiza? Hakutimiza, si ndio?
Tukienda pale Nyapeta pia.
Hakuna madawa, si ndio? Tukiangalia issue ya barabara, Kuna barabara ametengeneza?
Tuseme kwamba kule kufanya renovation ya ndiye amefanya pengine ku renovate zile ambazo zilikuwepo. Hatujaona kwamba amefungua mpya mama ameweka msingi, bali naona kwamba renovation hapa maeneo ya Shianza, neno Shianza inakuwaje pale kwa Nanzai, barabara ya kwenda kutoka Matawa kuelekea Shikulu.
Amerenovate hapo.
Imekuwepo, nimepita pale, tulikuwa tunaenda pale kufanya bunge, ndio alikuwa watu walikuwa wanalalamika sana mpaka tukaenda tukafanya hiyo story na Marekebisho, lakini saa hizi sijajua kama tena bado wamerejea kwa sababu nimekaa muda.
Sasa hapo ndo nimepita saa hivi naongea hivi. Bado kuna shida.
Bado kuna shida.
Sasa aenda umwambie bado kuna shida pale.
So unasema kwamba mimi unasema kwamba nikaenda nikazungumza na yeye.
Juu sasa we ni mtu wako wa karibu, najua ukipiga simu labda anaweza chukua yako, lakini ndio umwambie pale bado kuna shida, bado kuna shida ya maji, Na bado kuna shida ya madawa kwa hospitali, hakuna madawa enough pale kwa hospitali, unaona? Alafu pia kuna hii njia hapa tu, hapa kwa the former county rep. Kuna
Former county anaitwa nani anaitwa Philip.
Philip Rupia. Hapo kwake, kabla ufika hapo kwake, kuna njia iko hapo hapo nini?
Inaingia pale ndani ndani ikienda ikate paka kule Lusumu.
Ya, pia kuna shida hapo. Hiyo ndo kazi yenye Mheshimiwa Obwaka anafaa kuwa anafanya, sababu tukiangalia hizi njia kubwa hizi, hiyo sio kazi yake. Hiyo ni kazi ya governor na Mheshimiwa Naicca.
Lakini tulifanya ile makala nikiwa na mwenzangu Fortune MJ, tukafanya tukaenda pale kwenye ile barabara, baadaye tukampigia simu na akashika, akaniambia ndugu yangu mimi nimekaa pamoja na mheshimiwa aliyekuwepo kwenye kiti ambaye ni Philip na akasema kwamba kuna wale ambao wanaweka pale politics hawataki watengeneze barabara, afanye nini?
Mheshimiwa Rupia.
Akaniambia kwamba amejaribu lakini ipo kwenye budget, lakini wale watu wa pale wazee na wale ambao wanahusika hawataki barabara ipite, tufanye namna gani?
Wananchi ndio wataki barabara ipite ama
Kuna baadhi the so called the elders ambao wako pale wanataka hawataki ile barabara ilime kwa sababu itachukua shamba fulani na fulani.
wao wataki barabara ipite pale.
Wewe sijui unajua hata kuna hiyo barabara ilikuwa inalimwa, kuna kisanga kilitokea kule kwenu pale chini. Na nilikuwa pale nikishuhudia moja kwa moja. Sijui wewe unaona yeye ni wa makosa ama wale watu wako makosa, kwa tayari ipo kwenye budget.
Sasa kama iko kwenye budget akuja afanye, unajua mtu mmoja haezi pingana na serikali afaulu. Hauwezi. Huwezi pingana na serikali ufaulu. So kama hao jamaa ama hiyo kina Mheshimiwa Obwaka, hata naweza omba usaidizi kutoka kwa Mheshimiwa Naicca, wakuje washirikiane, wahakikishe kwamba ile barabara inapita, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapita kwa hiyo barabara. Na watu ndio bado watakuja 2027, Wakuje watuombe kura zetu tuwapatie na wapotee. Sasa sisi tutakuwa tunawapatia kura alafu nyinyi ikifika kwa maendeleo hamtupatii. So unaona hapo kuna shida.
Kuna shida.
Yeah.
Kuna unajua sasa nataka kuunganisha hii barabara ya Lukongo ambayo ni ya kuelekea pale kwenu ukiteremka kabisa pale Dusumu na uweke na Shikawa. Watu walikuja kwa mitandao sana wakalia kwamba barabara ni mbaya mbaya kabisa. Mheshimiwa amekataa kutengeneza barabara. Akaja akalima barabara, mwisho wa siku kukanyesha na wakamkataza kwamba wakakataza yule jamaa alikuwa analima barabara hapa ulimi. Mheshimiwa kaitisha kikao cha wakazi wa pale. Wakazi wakakataa kujitokeza. Akaitisha cha pili, wachache walijitokeza. Ndugu yangu, tuwasaidie vipi kama nyinyi hamtaki barabara pia itengenezwe?
Sasa uchumi ni mbaya. Unajua mtu hawezi kuja kunitoa kwa nyumba ama kwa kazi yangu niende nikae pale. Sasa niende nikae pale nifanye nini na tayari hiyo ni kazi yako. Wewe si ukuje tu lime barabara utengeneze barabara. Mimi nakuja pale kufanya nini sasa?
Sasa okay, ile ni participation eh?
Unajua public participation inafaa uite mtu kukuja kufanya public participation kama hiyo kitu yenye unataka kufanya ama huo mradi. Kuna wenye wamekataa hiyo njia isilimwe na kuna wenye wanasema hiyo njia ilimwe.
Sasa sasa ilikuwa imekataa.
So hiyo conflict ninafaa ulete hapo watu na public participation, lakini kama kazi ni yako hii barabara inafaa tu ulime. Wewe unajua pia, wewe unajua hiyo ni kazi yako.
Kabisa.
Unaita watu wakuja wafanye nini? Wewe kuja na hii tractor, wacha walime barabara watu wapite.
Walikuwa wanalima hiyo barabara, ndio maana yake kukatokea maneno kama haya, purukushani za hapa na pale, wakazimisha wakasema kwamba kuna mpaka mheshimiwa kuja. Okay, after mheshimiwa kuenda, kumbe vijana walikuwa wanataka tu kuona mheshimiwa. Sasa si wangeacha barabara ilimwe basi.
Sasa mheshimiwa venye alikuja sasa hii imelimwa ama
Sasa si imelimwa. Sasa walikuwa wanataka tu kuona mheshimiwa anazungumza nini.
watu wanapita sasa hii?
Sasa watu wanapita.
Sasa si hiyo ndio maendeleo tunasema. Mambo na public participation leta penye inafaa iletwe, si kuleta public participation katika kila kitu pale. Unaleta tu penye kuna shida fulani labda, kuna mgogoro fulani unaendelea pale, hapo ndio unaweza leta watu wakuje wachangie pale. But kama ni kitu yenye unaweza fanya tu, sioni kama kuna shida yote pale.
Mtazamaji wa AMAICA Live, ikiwa kwamba tunazungumzia sana kwa upana maendeleo ambayo ni ya viongozi wa pale maeneo ya chini sana mashinani. Unajua watu wengi wakikaa chini wanazungumza sana wale wa viongozi wako juu, lakini tukinasahau kwamba hao viongozi wakilishi wadi ndio inapaswa wawe wanafanya kazi pale chini.
Yeah.
So tunazungumza moja kwa moja hapa nikiwa na ndugu ya kwangu hapa na rafiki kabisa mwite Eric. Tunazidi kuchambua moja mbili tatu kuhusiana na utendakazi wa wakilishi wadi mwaka 2027 ndo hapa tu tuko karibu tumefika bana. Na ndugu yangu, the race ndo hii 2026 obviously itakuwa siasa. Kawaida wanasiasa tunawajua. 2026 itakuwa siasa, haitakuwa hata maendeleo. Watakuwa wanasema kwamba unasikia sasa chanting two time one term, two term one term. Tano tena si tano tena. Sababu lala. Viongozi kwa haraka kabla tujaruka sasa tuingie Mumias West kwa ujumla. Pale Etenje Ward, unamwona na nani kwenye kufika pale kiwango cha juu?
Unajua mimi kutoa maoni yangu mimi nitaongea kibinafsi, lakini sasa mimi unajua mimi niko na kura moja peke yake.
Kibinafsi ya.
Niko na kura moja peke yake. So watu wenye wako na kura wako pale Etenje, unaona? Wacha viongozi wao waende wazungumze nao, ule mtu mwenye wananchi watakubaliana na yeye ama watakubaliana na ile manifesto atakuwa amewaletea pale. Wacha wafanye na yeye kazi.
So wasema kwamba okay, tupo na kawaida Protas Wanga anarejea, na tupo na yule ambaye anaitwa kijana anaitwa Collins, I think anaitwa Collins, Collins Odinga pia anataka kuwania kiti cha uwakilishi wadi. Mheshimiwa sasa Eddie Obwaka anawania kiti cha uwakilishi wadi. Kwa mtazamo wako, unajua umeniruka ile swali lakini bado nakurudisha tu pale. Unaona vipi watu wanaweza, wataweza ama hawawezi?
Unajua sitaki nianze kusema oh, sijui Collins anaenda kushinda kura.
Okay.
Oh,
Kwa mtazamo wako, kwa yule kiongozi unamwona kama anaweza?
mara Njeri anaenda kushinda kura ama Obwaka. Sasa nikianza kusema mara na Obwaka na wewe umejuaje kama mimi sitakuwa kwa debe? Umejuaje?
Unasema kwamba
Wewe umejuaje?
okay, pengine kuna uwezekano wa wewe pengine kuwania kiti.
Sijui, time will tell.
Hujui. Aha.
Bado tuko na muda.
So umekataa kuniambia kwamba pengine wagombea, Kuwania, lakini bado hii ni yako.
Bado tuko na muda. Siwezi sema kwamba naenda ku maybe na support mtu fulani. Hapana, wacha wananchi wakae chini wajadiliane, waone ni kiongozi mgani wanataka kufanya naye kazi, alafu kazi iende mbele.
Mumias West, Mumias ya Magharibi, wanaimba Mbuyu, wanaimba Wakili, Fimbo Moto, wanaimba Fadamula, wanaimba Cornel, huyu Cornel Oduor, sijui Cornel Oduor. Bado pia namuona pale kama kawaida, Rashid Echesa pia yuko pale. Kwanza tukianza na mheshimiwa sasa Johnson Naicca, utendakazi wake miaka ni 10 sasa hivi, sivyo? Imepita 10.
Sasa
Sasa hizi ni amechukua hatamu ya miaka mingapi? 15.
15 anataka kutafuta ingine 20.
15. Toka 20. Unamzungumziaje tangu kuchukua hatamu mpaka kufikia sasa? Maendeleo tunaona Mumias West imebadilika ama bado iko vile vile?
Mumias West. Okay, sawa. Mumias West, mimi naweza sema kwamba Mumias West tuko nyuma. Nyuma, unasikianga nyuma? Tuko nyuma kabisa. Nyuma kabisa. Kitu cha kwanza ni Mheshimiwa Naicca. Mheshimiwa Naicca ni mtu mwenye asikii vijana kabisa. Ukijaribu kuongea na Mheshimiwa Naicca, kitu anaweza kuambia ni kutumia matusi. Kitu cha kwanza ni matusi, unaona? Unajua naongea out of experience, si ati nadanganya.
Nimeona hiyo ni ukweli.
Naicca hata naweza kuonyesha WhatsApp nikiongea na Naicca, Mheshimiwa Naicca. Mimi kuna wakati kulikuwa na disbursement ya hizi bursaries, walikuwa wanagawa bursaries. So mimi nilipigia Mheshimiwa Naicca. Nikamwambia Mheshimiwa Naicca, kuna bursaries zimetoka, kuna watu wanapatiwa bursaries hizi katika constituencies zingine. Hapa hapa Mumias West mpango wako ni mgani? Naicca akaniambia niko busy kidogo, sijui niko kwa parliament, oh mambo gani napanga mambo ya stima, alafu nikimaliza nitakupigia simu.
Nitakupigia baadaye.
Kuna jamaa anaitwa Shefi.
Shefi, I think ni kama namfahamu huyu.
Kuna jamaa fulani anaitwa Shefi, ni mtu wa mkono wa Naicca.
Mtu wake.
Shefi akanipigia simu. Akaniambia Naicca ameniambia mlikuwa umeongea na yeye mambo na bursaries nini vitu kama hizo, lakini ako busy, akimaliza atakupigia simu tu tuongee. Ilikuwa at around 7:30 hapo ya jioni. Mheshimiwa Naicca akanipigia simu. Nikaongea naye, bado niko na hiyo call log. Naweza kuonyesha hapo uone.
Uko sure ulimuongelesha?
Nikaongea na Mheshimiwa Naicca vizuri. Akaniambia, oh, mara wewe nakuona wewe unajua wewe ni mtu wa ile mrengo ingine. Wewe nakuona sana na Echesa, lakini kuja huku tufanye kazi nini vitu kama hizo. Akanipatia appointment, akaniambia on Thursday kuja tukutane kwangu wapi? Karen.
Karen, Nairobi.
Kuja Karen tuongee, tuone venye tunaweza panga vijana Mumias West. Na hata kama inawezekana tunaweza panga ile kikao ya vijana huko twende tu tuongee na wao. Kutoka hiyo siku nani Shefi, huyo Shefi bado akanipigia simu akaniambia hata kuna WhatsApp group imetengenezwa ya watu kadhaa wenye tunataka tuende tutengeneze pale meeting. Hapo I think ilikuwa July.
Julai.
July. Sasa hii tuko December.
December.
Akaniambia hapo tutatengeneza hiyo kikao, twende pale tuongee na vijana, tuweke meeting pale Mumias, vijana wakuje tuongee, watuambie shida zao ni gani, alafu tuone venye tunasukuma gurudumu. Mimi nikakubali, nikasema ni sawa. Nitakuja huko tu tupange tuone tunafanya aje. After hapo nikaeka status yangu. Mheshimiwa Rashid Echesa. Kuna kitu alikuwa anataka kufanya. Mimi nikapost pale Mheshimiwa Rashid Echesa. Naicca akanipigia simu. Aliona status akanipigia simu. Akaniambia, wewe kijana tulielewana aje? Eh? I think tulikuwa tumesema sijui mambo uache tunapanga pale nini. Hey, unajua mimi nilikuwa nimeanza kufanya nini? Kuweka ama kumhold accountable Naicca. Huwa namwambia kitu kama niko na shida, huwa namwambia Naicca bwana, hapa mbona hapa nini kina Ndindi Nyoro wanafanya kazi hivi na hivi na hivi na mnapewa pesa same, unaona?
Inakaa hivi.
Wale wengine wanafanya kazi hivi na wewe kwani mpango wako ni upe na watu wetu wa Mumias West? So Naicca hata nikuonyesha message zangu za WhatsApp ni matusi yenye hapa. Hakuna kitu tumeongea naye ya maana, ni matusi.
Yaani nasema kwamba ni mbunge ni matusi, kama unatafuta usaidizi kwamba okay, hapa aliashiria wazi kwamba ukiwa katika mrengo ambao si wa kusupport pengine mrengo wake, ukiwa mrengo wa upinzani hamwezi kabisa, hamwezi elewana, hamwezi pata
Hata wachana mambo ya kuwa kwa mrengo. As long as unaanza kuambia Naicca ukweli kwamba Naicca, wewe hii barabara inafaa utengenezwe ufanye hivi na hivi na hivi. Wewe sijui maji inafaa ufanye hivi na hivi, bursaries, mambo na hospitali nini, utakuwa adui wake. Hataki watu kama hao.
Lakini si barabara ameijenga pale kutoka pale Bomani ikielekea mpaka pale maeneo ya Shibinga.
Naicca ametengeneza hiyo barabara.
Kama mbunge anasema ametengeneza barabara, haya shule ndio hizi anaweka gates kubwa kubwa, ndugu yangu.
My friend, shule anakuja na sasa kuweka gate kwa gate. Na huko kwingine kuna watu wanajenga hadi nini? Wanajenga madarasa mapya pale. Kuna angalia tu, angalia kazi ya nani amefanya huyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Angalia kazi imefanyika pale Kiharu. Angalia mtu kama Kimani Ichung'wah, kazi amefanya pale Kikuyu.
Kimani Ichung'wah.
Angalia watu kama huyu kijana huyu wa hapa chini hapa Mumias East hapa.
PK Salasa.
PK ameingia juzi, lakini unajua hata kama watu wanasema PK ako na shida, lakini but PK anafanya kazi pia.
Kichwa yake ni kama shida, lakini anafanya kazi.
So mimi sina shida na Mheshimiwa Naicca. Mimi nataka tu Naicca afanye kazi yenye alipewa na wananchi wa Mumias West.
Afanye maendeleo. Alipewa na wananchi afanye.
Na vile vile pia katika uongozi wake, Ahakikishe kwamba anachukua pia vijana waende pale wafanye kazi na yeye, unaona.
Afanye.
Na najua sasa hii vijana ndo majority. Yeah. Na kama utakuwa unaleta zile agenda ambazo hakuna yenye inaguza vijana, kutakuwa na shida.
Tutakuwa na shida. Tunasonga kwamba amesema kwamba mwaka 2027 anakuja kuwania kiti. Wamama wanampigia debe sana. Unajua siri, unaweza tuambia siri ni gani ya pengine wamama kumpigia debe mbunge huyo?
Naicca saa hii hakuna wamama wanapigia Naicca debe. Hizo vitu watu walikuwa wanafanya huko nyuma. Saa hii nimekwambia, saa hii watu wame realize Mumias West inabaki nyuma. And so tusipojitokeza, unaona, tusipojitokeza tusimame tisti.
Hii constituency yetu inaenda kubaki nyuma sana. Mheshimiwa Naicca amekuwa in power for 15 years, anaenda kutafuta 20 years.
15. Yeah, true.
Huyu ni mzee wa miaka karibu 80 something huko anaelekea 90s. Wewe uko hapa kijana, In your early 20s.
Tayari.
Ama hata niseme huyu cameraman wetu hapa pia ako na ile nia ya kuwania kiti cha MP. Sasa ule mzee anatoka pale lini ndio baba yetu, mababa zetu wakuja wasimame pale pia wawanie kidogo, watoke ndio sisi tuingie tuwanie kidogo.
Lakini amuonyeshi bana ile ambacho mnaenda kufanyia wananchi.
No, sasa jamaa acha mheshimiwa Naicca aende apumzike nyumbani. Hizo miaka amefika ni miaka za kuretire, acha aende akae nyumbani kidogo, aachie watu wa nguvu kama Mheshimiwa Rashid Echesa, kiongozi ambaye mimi najua, mimi niko karibu na yeye sana. Najua Mheshimiwa Rashid Echesa anaenda kubadilisha Mumias West. Vizuri sana.
Tunazungumzia wakili Fimbo Moto. Wakili anajiita Peter Mng'oma. Lakini siku zote umekataa kushika simu yangu, nitakutafuta tu. Alafu tuko na Rashid Echesa, tuko na huyu mwite Fadamula. Fadamula alikuwepo. Amerejea. Sijui unazungumzia vipi ujio wake na pia wakili ukikaa pamoja na Rashid, kisha tusonge saka Kakamega tuweze tukiwafungasha fungasha hivyo. Unaona kwamba Mumias West ina deserve mtu wa aina gani kwa hao ambao wako pale?
Mumias West so far kwa hao candidate ambao wako pale, mimi napigia debe Mheshimiwa Rashid Echesa kwa sababu kwa ukaribu wangu ambao nimekuwa na yeye, Mheshimiwa Rashid Echesa ni mtu ambaye anaenda kubadilisha Mumias West, unaona? Ni mtu ambaye anajali vijana. Ukiangalia ile crew ambayo inatembea na Mheshimiwa Rashid Echesa ni crew ambayo hata kama kuna wazee but kitu kama 40% imekuwa occupied na vijana. Na hiyo ni kitu ambacho inafaa pia viongozi wengine wazingatie pale. Wewe ukienda pale katika ofisi ya NGCDF pale Mumias West, enda pale alafu niambie kama kuna kijana mmoja pale anafanya pale kazi. No.
Nakuwa hamna.
Wote ni watu wakubwa, watu wazee ndio wako pale kwa ile ofisi. So unaniambia kama mtu hawezi shirikisha vijana katika uongozi wake. Hii ni nini tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? So mimi nasema kwamba vijana pale Mumias West, Hata kina mama, Hata wazee, saa hii mtu ambaye wanataja, saa hii mtu ambaye wanajua anaenda kuwasaidia kusuluhisha shida zao ni Mheshimiwa Rashid Mohamed Echesa.
What about wakili ndugu yangu? Wakili anapigwa debe kwa kujengea watu maboma, kuleta vyakula nini?
Wakili ni upepo tu, unajua.
Ile kwamba itavuma hivi.
Wakili ni upepo tu, upepo tu, ni moto wa karatasi.
Fadamula?
Fadamula ni kiongozi mzuri lakini is still weak. Still weak.
Cornel, sijui hata kama unamfahamu ama umfahamu, lakini Cornel yuko pale Odwor. Dr. anamuita Dr. Cornel.
Sijamjua Cornel, huyo simjui.
Mfahamu.
Simjui.
Tuna malizia tukisonga katika kiwango cha gavana. Kakamega kwa ujumla, maendeleo yapo ama yapo kwa ujumla? Kwa yule ambaye gavana yuko.
Kwa ujumla nikilinganisha na
Yule aliyekuwepo na wa sasa.
okay. Unajua saa hii niko tu opposite na ofisi ya governor, maybe anaangalia pale nitoka hapa ni wanikidnap, anasema nataka kuniletea shida bwana.
Hapana, wewe taka tu kivyako kama wewe mkazi wa Kakamega.
Ni sawa, lakini kama mkazi wa Kakamega.
Kwa unahisi vipi? Kwa sababu ni hisia ambayo unajua kwamba hapa mheshimiwa gavana hajafanya, hajatekeleza. Na kama anapaswa afanye hiki na atekeleze.
Wewe niambie maybe mradi mmoja yenye Fernandes Barasa amefanya saa hii.
Amefanya sahihi.
Nimesimama saa hii.
Ambao umesimama. Si ameamsha hapa Bukhungu hapa.
Wapi?
Ameamsha Bukhungu hapa.
Bukhungu ilianzishwa na nani?
Ilianzishwa na aliyekuwa gavana. Oh, lakini na sasa saizi amekuja aka upgrade. Butere level 5 and level 5 ama 6 5.
Hospitali. Ilianzishwa na nani?
Na aliyekuwa gavana. Kuna hospitali ya level 6 hapa. Tangu kuanzishwa ikakuwa abandoned, sasa ameamsha aliyekuwa gavana.
Ilianzishwa na nani? Sasa si uniambia kitu imeanzishwa na Barasa amekuja ametengeneza hii Amanda, amesukuma mali.
Okay, So huku kuniambia Kakamega hamna
Okay. Kuna maendeleo ipo, lakini unajua kazi anafanya ni za kumalizia tu.
za kumalizia.
Zilianzishwa lakini za kumalizia tu.
Alipata madeni ofisini.
Madeni gani?
Anasema alipata pesa zilikuwa na madeni.
My friend, hiyo ni notion tu ama hiyo tu ni msemo yenye wanasiasa wanatumia.
Sasa wewe ulikuwa unaamini wakati kina Riggy G alikuwa anasema sijui walipata empty coffers sijui nini vitu kama hizo. Wewe ulikuwa unaamini? Hapana, hiyo ni msemo tu wa siasa, lakini wacha Fernandes Barasa afanye kazi. Wacha afanye kazi.
Lakini unaona kwamba kuna upepo wa mwaka 2027.
Sijajua bado, sijajua bado.
Wapo kwenye
Unajua in politics anything can happen.
Anything can happen.
Unasema kwamba oh, mara Fernandes Barasa kidogo kidogo mtu mwingine akuja atoke pala apite naye. So bado sijajua, bado tuko na time 1 year. 1 year ni mingi sana kwa siasa.
Boni Khalwale, Cleophas Malala, Elsie Muhanda wapo ndio wanatazamiwa sana kwa unyakuwa wa ugavana mwaka 2020 ifikapo mwaka 2027. Kwa hawa wa madume, sijui unazungumziaje yule ambaye pengine unaona kwamba yuko kwa ukaribu kidogo. Yes, nataka tu nipatie yuko karibu kwa udogo.
Unajua hao watu hakuna, sijaona hapa mtu mgeni kwa siasa kwa hao watu wote umetaja, si ndio? Sababu tukiangalia mtu kama Cleophas Malala, yeye alikuwa MCA before akuja kuwa senator.
Kwa senator.
Akafanya senator for ilikuwa 5 years. Akafanya senator for 5 years. Sasa kama kuna kitu yenye hakufanya pale na saa hii sasa atafanya. Elsie Muhanda pia amekuwa women rep sijui toka 20, is it 2017 2013 huko chini.
Mama 2017.
Tutaangalia track record, unaona? Wewe ulikuwa hapa ulifanya nini, ukafanya nini, ukafanya nini, ukafanya nini. Mheshimiwa Khalwale pia alikuwa MP wa inaitwaje? Ni Ikolomani ama ni wapi?
Kolomani kule kwao.
Alikuwa MP for like is it 15 years ama nini?
Na akakuja kawa seneta tena akatolewa, sasa tena amerejea kuwa seneta.
Sasa tuko na track record tutaangalia. Wewe ulikuwa hapa ulifanya nini? Tutakuamini na huu uongozi ama
Tungezungumza zaidi lakini naona kwamba tuko na kweli kisiasa, inafaa tutafute si muda sasa tuhakikishe kwamba tuna dadavua masuala ya siasa kwa undani zaidi mpaka kwa juu, lakini tulikuwa tunaangazia tu kwamba hapa Kakamega ya kwetu. Kwa mtazamaji pia nataka umwambie jambo la mwisho, mwaka unaenda kutamatika. Na katika uongozi uangalie mtu wa aina gani, ukiangalia katika upande wa pili uweze kuambia maneno yako ya mwisho, kisha tupange tena siku turejee tena tudadavue ndani katika kaunti za kwetu zinakaa namna gani.
Asante. So pingi ndio kamera yangu.
Ya, hii ndio ya kwako.
Mimi na kwa wale wakazi wa Kakamega County, wakazi wa Mumias West na wakazi wa Itenje Ward, mimi kitu nataka kuambia ni kwamba tusidanganywe ama tusikuwe compromise na hizi pesa za wanasiasa. Oh, mara huyu ndiye amekuja na pesa mingi kufanya kitu kama hii na hii. Sisi tusimame tisti na tuangalie yule kiongozi ambaye anaenda kutoa suluhisho ya zile changamoto ambazo zinatukumba sisi. Saa hizi sio wakati ambao watu wanafaa kuwa na changamoto kama vile ukosefu wa maji, ukosefu wa sijui mambo na bursaries. Kuna maisha pale, ndio upate bursaries lazima ukuwe close to the huyu mheshimiwa ndio upewe bursaries. Hizo ni vitu ambazo zilipitwa na wakati. So saa hii tuangalie kiongozi ambaye anaenda kusimama tisti na kutoa suluhisho kwa wananchi pale. So watu wa Mumias West, sisi tusimame na Mheshimiwa Rashid Echesa kwa sababu yule ndio kiongozi ambaye mimi nimekaa na yeye, Nimekaa for sasa nimefanya na yeye for like 1 year and 1 year and a half, 1.5 years, na ni mtu ambaye najua kwamba anaenda kutoa suluhisho kwa zile changamoto ambazo zinatukumba sisi watu wa Mumias Magharibi. Asanteni.
Asante sana ndugu yangu kwa kuja ndani ya studio zetu za Amaica Live na tunakukaribisha tena. Wakati tutakuja pia utuambie kwamba leo tutataka tukunywe kopo la chai, lazima tutakunywa. Na kwa yule mtazamaji pia vile vile anamwambia kwamba kanda zote ambazo unataka kutazama pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, mtandao wetu wa YouTube, utaenda pale ukitafuta Amaica TV utakuwa unapata moja kwa moja. Na kutakia tena siku njema, tukutane tena wakati mwingine kwenye kipindi kama hiki, kipindi ambacho tunadadavua masuala ya siasa na masuala ambayo yanahusu jamii kwa ujumla. Asanteni, mimi nimekuwa Papa Chiteri.
Haya, asante my friend.
Asante sana.
Sasa hii kura yako hata nimebook tena saidia Rashid kura ba.
Unasema kama umeshaibuka.
Mimi nishabook kura yako ba.
Lazima tutaenda naye, si ndio?
Asante.